ABUJDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa ABUJDAWI Online TV, bila shaka haujambo na karibu. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 31. Nyuma yangu hapa ni kikao kikubwa ambacho kinaendelea hapa, kikiongozwa na Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke, na miongoni mwa mambo ambayo yanaendelea humu katika msikiti huu ni kuhusiana hasa na wadau wa maendeleo mkoa wa Mwanza ambao wote kwa pamoja wamekusanyika hapa kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ambayo ya maendeleo katika jamii ya Kiislamu. Lakini moja ya jambo kubwa ambalo kwa siku ya leo linajadiliwa ni kuhusiana hasa na mpango wa ujenzi wa zahanati kila wilaya katika jiji hili la Mwanza, haswa katika wilaya zote 7 zilizopo hapa katika jiji la Mwanza. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea humu ndani, na sisi baadaye, mara baada ya kukamilika kwa mkutano huu, tutamtafuta Sheikh wa mkoa ili tuweze kujua hitimisho la mkutano huu na makubaliano ambayo yamefikiwa kuhusiana hasa na utekelezaji wa azma ya kuwa na kituo cha afya kila wilaya katika jiji hili la Mwanza na maendeleo mengine ambayo yamejadiliwa humu ndani. Na kusihi sana endelea kubaki na sisi kwa sasa hivi. Tuache kwanza kikao kimalizike, then tutamtafuta Sheikh wa mkoa kwa ajili ya kutupa ufafanuzi zaidi kuhusiana na kile ambacho kimejadiliwa kwa siku ya leo.
Hata msikiti ukiwa na duka moja, mfano kwako Igoma Sheikh Swaleh, una maduka sio matatu manne, lazima utaratibu, asilimia zile zije wilayani, kwa sababu Sheikh Athmani wilayani hata akiwa anapokea shilingi 30,000 kwa mwezi zilizotoka kwenye maduka yake, hawezi kukosa kalamu. Katibu huyo mkuu wa wilaya hawezi kukosa cha kuandikia. Lakini mtu ni msikiti ni wa BAKWATA, eti anaona vibaya kutoa asilimia kwenda BAKWATA wilaya, naye anahoja sawa, BAKWATA ishaleta nini hapo? BAKWATA ishaleta nini? Kwanza msikiti si wa BAKWATA? Wewe uwepo wako si upo kwa ajili ya BAKWATA? Alafu unaona BAKWATA imeleta nini? BAKWATA imekuleta wewe. Si tuko pamoja? Nasema haya taratibu ili mnielewe ndugu zangu.
Na mtazamaji wa ABUJDAWI Online TV, kama ambavyo nikuambia kwamba mara baada ya kukamilika kwa mkutano huu tutazungumza na Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Tayari tupo naye. Sheikh, tunataka kujua kuhusiana hasa na azma ya kikao cha leo, lakini pia na wale ambao hawakuweza kuhudhuria na Waislamu pia. Azma kubwa kwa siku ya leo kwenye kikao hiki ni ipi, na wale pia ambao hawakuwepo, wito gani ambao unautoa kwao?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, azma ya kikao cha leo ni kikao cha ada. Nasema cha ada kwa sababu hapa Mwanza katika mkoa wetu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tumejiwekea utaratibu kwamba kila miezi mitatu tuna vikao vya maendeleo. Tuna vikao vya maendeleo ambavyo wajumbe wake ni mashekhe wa wilaya zote, baraza la mashekhe wilaya, halmashauri za wilaya, mashekhe wa kata zote, halmashauri za kata, baraza la mashekhe kata, maimamu wa misikiti, makatibu, wajumbe wa kamati za misikiti. Lakini kuna watu wanaitwa wadau wa maendeleo wanaingia, wakubwa wa taasisi. Tunakutana hapa kila baada ya miezi mitatu. Sasa mwezi huu ilikuwa tukutane mwezi wa 10 mwanzoni, umetucheza kutokana na dhurufu mbalimbali. Tumekutana leo kwa sababu tunataka kuokoa tarehe 1 kesho tutakuwa tumeingia awamu ya tatu. Na nikisema awamu ya tatu ni kwamba hapa Mwanza tumeamua kuwa na mkakati wa ujenzi wa vituo vya afya. Tunajenga kila wilaya kituo cha afya. Sasa tunachanga mia tano mia tano. Sasa hizi fedha tumeamua kufungua akaunti kwenye wilaya zote, kata zote, na mfano kesho sasa tunaanza awamu ya tatu. Leo tumekutana kwa lengo la kupokea sasa taarifa ya injinia. Baada ya injinia amefanya survey, kapita kwenye mitaa yote, kapita kwenye wilaya zote kuangalia yale maeneo tuliyopendekeza yajengwe vituo vya afya. Sasa leo ndio ametuletea taarifa ni eneo gani ambalo yeye amekubali na amelitaka lijengwe. Kwa leo tumewasomea. Lakini alhamdulillah leo pia ni siku ambayo tumepitisha kwamba ujenzi sasa ule utaanza lini. Alhamdulillah, nitumie nafasi hii kupitia chombo chichi kuwajulisha Waislamu kwamba tumeamua, mfano kwa wilaya ya Ilemela tumepitisha kujenga pale Kiseke. Wilaya kata ya Kiseke ndio tutajenga hospitali ile ya wilaya kata ya Kiseke. Lakini Nyamagana tutajenga Nyegezi. Kwa hiyo katika sura hiyo sasa nitoe wito kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mwenye simenti, mwenye mawe, mwenye mchanga, Mwenye nondo, sasa ni wakati wa kutuletea, sababu nguvu yote tumeihamishia Ilemela, Nyamagana. Tunataka sasa watuletee vifaa hivyo, lakini wenye uwezo wa kutupa fedha watupe. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunajenga kituo cha afya.
Sawa, kwa hiyo kwenye kikao cha leo sehemu ambazo zimepitishwa ni wilaya mbili,
Wilaya mbili, kwa sababu mfano wilaya ya Sengerema tayari tulishapitisha, ni pale Sengerema wilayani msikiti mkuu pale tuna eneo kubwa sana na ujenzi umekwisha anza pale, ujenzi umekwisha anza. Sasa hivi tunahangaika na vifaa. Lakini mfano Misungwi tumepitisha, kuna eneo tulikuwa tumejenga kama shule. Sasa pale tumebadilisha matumizi, tunakwenda kujenga kwa ramani hii ambayo tumepata kutoka Wizara ya Afya, tunajenga pale na baadhi ya majengo yako pale. Kwa pale Misungwi, na pale Misungwi tayari utaratibu umeshaandaliwa. Mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 12 tumekubaliana tuwe na takriban mawe tripu zaidi ya 50, tuwe na cement zaidi ya 200 na kadhalika, kwa lengo la kwamba sasa Misungwi tutaanza mwezi wa kwanza. Lakini tumeona kwa Ilemela lazima tuanze sasa. Tunapeleka nguvu zetu zote Ilemela kwamba tunaanza sasa, na eneo lililopitishwa ni Kiseke. Kwa hiyo wito wangu ni kwa Waislamu wa mkoa mzima kwamba yale maeneo ambayo bado hayajaanza, basi wakati tunaendelea kujikusanya kwenye yale maeneo, ile ambayo tumeshapitisha ambayo tunaanza tarehe 14 tutachimba msingi. Yaani ile 14 nitoe wito kwa Waislamu wahudhurie pale Kiseke mwezi huu wa 11. Mwezi wa 11 tarehe 14 asubuhi itakuwa siku ya Jumapili, ndio tutachimba. Baada ya mafundi kuseti kila kitu, tunachimba kwa mara ya kwanza. Sasa tunakwenda kujenga msingi wa kituo cha afya. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe afya na uhai tufike siku hiyo inshallah.
Mashallah. Kwa kumalizia Sheikh, huku kwenye wadau tu wa maendeleo ndio wanachanga au kwa mtu yoyote hata yuko nje, Muislamu yoyote?
Wanachanga Waislamu, viongozi wa BAKWATA, hao marafiki zetu ambao ni wadau wa maendeleo, mpaka Wakristo. Mimi na marafiki zangu hapa waandishi wa habari, na marafiki zangu maaskofu, mapadri wanachangia mpango huu. Kwa hiyo mtu yoyote anatakiwa kuchanga, lakini tumewasisitiza Waislamu, Muislamu uone vibaya kama hauko kwenye mpango huu. Kila Muislamu ahakikishe kwamba amejisajili kuchangia ujenzi wa kituo cha afya katika mkoa wa Mwanza.
Sheikh, shukran.
Asante sana. Asante sana.
Sheikh wa mkoa wa Mwanza tumemalizana naye kwenye ufafanuzi huu. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe Abuu Jdawi Online TV. Wananiita Hassan Yusuf.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.